Masela waniko, watoto wa Bagamoyo, chalaza chalaza chalaza. Wana njoo njoo mara moja mshikaji wangu, chalaza chalaza, watoto wa Bagamoyo.
Wewe tena.
Soma hiyo.
Una bahati.
Hmm?
Niambie.
Mimi si lazima unijue. Yaani mimi nikipita hivi kote anajua kabisa huyo KEVOO huyo. Mimi si mtu wa watu bwana. Mama yangu mcheshi, baba yangu mcheshi. Mimi kwa nini ninune nune? Nanuna ili iweje? Nimnunie nani sasa? No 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 no. Di, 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 di. Hatari hilo dude hilo.
Wewe tena.
Ah. Noma sana.
Niambie.
Kama kaka.
Naona leo uja na habari nzuri maana wewe.
Habari nzuri ipo.
Wewe tena.
Habari nzuri? Ipo, ipo. Tena wewe mwenyewe utaenjoy tena habari kubwa.
Maana umekuja hapa na.
Hapo wenyewe
Nikajiuliza kuna nini huko, nani tena huyo?
mimi, yani mimi nikipita yote lazima asikie. Yaani hata kama hutaki kusikia kiziwi, mimi utanisikia tu. Nikitaka unisikie. Ujue mimi kuna siku nishia kumsikilizisha hiyo hiyo tunasemaje sasa? Yaani kama hivi mtu kakaa kutegea sikio afu anakusikiliza. Kwa hiyo hapo unakuwa unamwambia nilimkalisha mtu nikamsikilizisha, alisikiliza sauti kiasi kwamba yeye sauti yeye hasikii, lakini akasikia. Yaani wewe kiziwi asikii, lakini mimi niliongea alisikia. Niliongea akasikia. Neno moja tu. Mi noma, yani nikiamua kucharaza hivi na wewe si unanijua bwana, umenisahau nicharaze bi mkubwa atoke hapa.
Jamani, taratibu.
Kwanza yupo? Yupo.
Yupo kalala humo ndani.
Kaa. Bi mkubwa mimi namkubali, ujue juzi kati nilipita sijui ulikuwa umeenda wapi. Kanitolea msosi wa kwenda nimeung'ata.
Aliniambia kwamba KEVOO alipita hapa. Akasema anapita.
Hapo kanitolea misosi ya kwenda nimeing'ata. Wewe tena kwenye kupika. Yaani nyewe kwenu kwenye kupika noma, ninavyokuambia. Yaani nyinyi mnapika.
Yaani kama tulisomea.
Yaani nyinyi mnapika bwana. Sasa ndugu yangu, hapa na harakati moja hivi nimekuletea. Nimekaa nimefikiria, nikasema hapa niende kwa mwanangu sana nani? Na nikamuelekeze, wewe mwanangu sana unajua. Issue yako wewe, issue yangu mimi, issue yangu mimi, issue yako wewe. Yaani kasoro si jinsia ndo hatufanani tu.
Yaani tofauti.
Wewe na mimi usije ukasema eti hadi nani tupo wote.
Yaani sasa kama mtu mmoja tu.
Tofauti, tofauti. Wewe wewe, mimi mimi. Ila tunashirikiana. Wewe mwanangu sana. Sasa hivyo sio kama anakupa umbea mashoga zako au sijui nini. Mimi sitaki umbea, sitaki kuchambana. Nishakwambia mtu kanisikia, alikuwa anisikia ila kanisikia. Au mashoga zako naweza nikawachamba vile vile. Sasa hapa bwana, mimi kuna mwanangu mmoja hivi. Sijaije kukwambia. Ila amerudi kutoka Ulaya. Huyo anaitwa Kusmata. Sasa hivi ka producer mkubwa sana. Anashuti shuti nyimbo. Anashuti shuti nyimbo. Anasema yupo sasa hivi kuna jamaa ambaye amemfundisha anaitwa Ngota. Director Ngota. Ndo kamfundisha. Sasa amerudi Tanzania. Baada ya kurudi, mimi yule si mwanangu sana, akanicheki. Akaambia wa mwanangu nani KEVOO? Wewe si unajua mimi simu zangu za kuungaunga. Mimi naweka bondi tu muda wote. Mimi si mtu wa kamari. Mimi mtu wa kamari. Yaani nikishaliwa kwenye kamari mimi nampa tu bondi, nenda nayo hiyo.
Leo nao kesho hauna.
Da uchizi huo, lakini kanitafuta yule jamaa yule mwanangu sana, naweza nikasema zaidi ya ndugu kwa sababu amenitafuta kwenye namba bi mkubwa wewe ame.
Alafu nasikia watu wengine wakifanikiwa aga hawakumbuki. Lakini wewe una bahati.
Akumbuke. Sana yule mwanangu toka utoto, na hapo aliponicheki kamcheki bi mkubwa.
Wewe una bahati sana wewe.
Ndio bi mkubwa anaambia mwenzio kasema umtafute, ndio nikamtafuta. Sasa jambo aliniambia ni hivi. Ananiambia bwana nitafutie mwanamke. Tena akaniambia wanawake. Mwanamke mzuri. Sio na furahia furahia ukaja unaolewa. Uolewi hapa. Hapa uolewi. Yaani bwana nikuwe mwenyewe ndio hapa hapa Bongo. Yaani mtu atoke tu Ulaya aje kuoa. We chombo we toka hapa.
Sasa sio bahati ujue.
Na nakuwa mwenyewe sikilizia. Umeona sasa? Baada ya kurudi ndo akaniambiaje? Nataka mwanamke. Wanawake wawe hata wanne au watatu. Nikamwambia una kazi nao gani? Wanataka wasafirishe kuwapeleka Ulaya au vipi? Akaniambia hamna.
Nataka wawe mavideo hao kwenye video wale wenyewe kwenye nyimbo wale wadada wale wanakopi ma vixen wale.
Msanii ana wanacheza.
Ehe, video vixen.
Eh.
Sasa bwana nikasema hapa mwanangu na ana cover. Kudadeki na mwanangu simpingi. Jinsi alivyokuwa mrembo.
Ah, wewe.
Ah, tashtiti. Nikasema hapa nampiga mwanangu na. Sasa hapa nikamwambia mimi huku wanne sina. Na mtu huyo mmoja.
Mmoja.
Sije nikaa kielele ya kuweka wanne afu wewe ndugu yangu usipite. Au ubaya huo.
Eh.
Kwa wanne wote nimeambia mimi sina na mtu huyo mmoja uhakika.
Mmoja.
Yaani
Najua wewe hawezi kukuacha wewe.
Mmoja kwangu mimi kama hawa wanne, yaani akija yeye tu imetosha.
Eh. Mm.
Sasa basi mchongo ndio umekaa hivyo. Malipo sasa. Kwanza kabla ya malipo, kaniambia mnakaa kama wiki hivi. Yaani kule mkienda mnakaa kama wiki. Kasema shooting ni ya wiki. Alafu mnaenda kushutia nani kule? Nani Kilimanjaro kule ndio ipo Arusha kule. Wanaenda kushutia Kilimanjaro kule kwenye miporomoko ya maji kule, mshikaji wangu unaenda kuenjoy.
Ah.
Ah, unakaka private jet.
Tena mwendi kwa gari. Hey.
Sasa mtu katoka Ulaya gari ya nini wewe? Hatumii mafuta ya hivi. Yeye anatumia mafuta ya hivi, ananyanyuka hivi. Yaani hapo unapanda ndege. Na umwambie kabisa bi mkubwa kwamba unapanda ndege. Ah.
We, yaani maskini lakini bye bye tena.
Ah.
Kwambia.
Au maskini utakuwa nao, lakini kuna kusurvive. Usiseme maskini bye bye bwana, utanunua gari.
Eh.
Sasa iko hivi. Malipo yake ni 500,000.
Mm.
Yaani malipo yake ni 500,000. Mimi kaniambia bwana wewe nitafutie hao.
Mm.
Kwa hiyo wangekuwa wanne. Ni kila mmoja anapewa 500,000. Sema mimi nimekuchagua yeye jeshi, kwa hiyo pale una 500,000 yako.
Mm.
Mimi kaniambia oh, 500,000 ipo fresh. Na advance namtumia kabla hajaondoka.
Mm.
Kwa hiyo hapa ni swala la kuconfirm mimi na wewe. Umekubali? Narudi pale nyumbani nachukua simu yangu nampigia kwa sababu siupo Bongo, nampata kwenye nani. Nampigia pale namuelekeza bwana, mimi mshikaji wangu kakubali, hiyo 500,000 kaikubali, mtumie advance yako. Na akasema gharama nyingine zozote juu yake.
Mm. Mm. Ah, wewe unakubali mbona pasta?
Kule unaenda kukutana hapa, uondoke na nguo yako hata moja kwenye begi. Yaani unaondoka umevaa umependeza ndo unaondoka. Nguo sijui nini vyote unavikuta huko. Mtu wa Ulaya hataki mbambamba.
Hey, jamani vile tena wewe Kevo tena huna baya nakwambia.
Producer mkubwa, director. Ah.
Ha! Hey.
Sasa hiyo 500,000 si umekubali fresh?
Mimi tena nikatae jamani.
Baridi. Na unaanzaje kuiacha 500,000?
Wewe nafikiri kupanda ndege mchezo wewe.
Unaanzaje kuiacha 500,000 hivi hivi? Sasa bwana, kwa hapa nikasema mwanangu nikishaongea naye tuweke sawa sasa jambo kwenye hiyo 500,000.
Mm.
Mimi unanipa shilingi ngapi hapo?
Hiyo usijali.
Ah.
Wewe tena.
Eh?
Usijali.
Ah.
50,000 tu.
Eh?
50,000 tu itakutosha. 50,000 tu. Yaani wewe unadhani kuache 50,000 tu itakuwa.
Yaani kwenye hiyo 500,000 mimi unanigia 50,000.
Eh.
Hebu sogea hivi kidogo, sijakusikia vizuri.
Nakwambiaje nakupa 50,000.
Kwenye hiyo 500,000.
Eh.
Ah, noma hiyo. Hiyo noma hiyo mwanangu. Serious. Yaani 500,000 nzima unigemie 50,000 wakati mimi ndo mwenye mchongo. Mimi ndo mwenye mchongo.
Wewe una ubaya.
Sasa huwezi ukanigia 50,000 ndogo bwana. Nani mpaka nakuita ndo hilo hilo na bwana.
Mimi si kama ndugu yako tu jamani, jamani.
Sawa kama ndugu yangu.
Mafanikio yako mafanikio yako. Sasa wewe 50,000 una ndugu kiaje wewe?
Hivi na hivi kweli hata ungekuwa wewe kweli hata basi hebu fikiria bwana, mimi hela kunipa bwana. 50,000 ndogo bwana. 50,000 ndogo bwana, na bwana ongeza hela bwana.
Bana 60 ya basi.
Si ni kitu gani umeongeza shilingi 10,000 tu, ya 10,000 inasaidia nini na?
Sasa wewe ndio ushaanza kunibua.
Lakini mchongo, subiri basi. Mchongo wa kwangu mimi. Si umeelewa? Mimi ndio nimekufuata wewe. Tena akaniambia watu wanne ujue na nimewaacha nimekufuata wewe peke yako. Alafu sasa hivi tena unakuja kuniambia mimi unanijia 50,000, unaniongezea 10,000, 60,000, unaona mimi teja sasa. Sikiliza, fanya hivi. Kwenye 500,000, sawa? Mimi nakula 300,000, wewe unakula 200,000. Kwa sababu wewe kule unaenda kukaa, gharama nyingine zote anazifanya yeye, wewe hapo unapata hasara gani? Mimi mwanao ukiniachia 300,000 kwa sababu mimi nipo tu.
Ah.
Mimi nipo tu. Mimi nipo tu.
Kwa hiyo tuseme mimi na nani naenda kufanya hiyo kazi?
Wewe
Mimi na nani anafanya hiyo kazi?
Wewe ndo unaenda kufanya, mimi ndo mwenye mchongo, nimekupa wewe. Mimi nikichukua 300,000, wewe ukichukua 200,000 na kula unapoenda kuna vitu unapata.
Kwa hiyo mimi sawa napata, lakini naye anafanya ile kazi. Unajua ile kazi tunajua ni nyepesi. Yaani ukicheza chini nafikiri kazi nyepesi wewe.
Wewe bwana mi 300,000 fresh, ila 200,000 si
Au unafikiria poa tu wewe. Unatakiwa ujipange, yaani wewe kubali tu ndugu yangu. Mafanikio yangu mafanikio yako. Kwa hiyo ukikataa ni kama vile ndio, ni kama vile si ndio unakuwa si unanifanyia mimi.
basi hamna mchongo. Hamna mchongo.
Ah ah, kivipi tena?
Mchongo umeharibika.
Kwa hiyo unaona baba uwasilia wengine kuliko mimi ndugu yako kabisa.
Sio ni wasiliana na wengine, wengine nao, wengine akina nani? Si ndio wanne nimewakataa nimekufuata wewe?
Na maana nimekwambia kubali hiyo 60,000.
60,000 ungekuwa ungekubali ile kwenye 500,000. Alafu yule mimi mwanangu, na sio hiyo 500,000 tu, anaweza akakupa hata hela huko unapoenda. Ndio maana mimi nikasemaje, unigie mimi 300,000, wewe ubakiwe na 200,000. Bado tena unataka mizozo ya nini bwana? Ah, acha bwana mambo bwana.
Basi fanya hivi, hiyo kazi kaifanye wewe.
Ah.
Sawa eh? Kaifanye wewe hiyo kazi kama ya rahisi. Nenda.
Ipi yani mimi ndo nikae Vixen tena nianze kumkatikia wewe jamaa?
Nenda kaifanye wewe.
Ana umeona sasa unavyoleta dharau.
Ah, mimi si rahisi. Wewe una rahisi.
Si umeona unavyoleta dharau?
Ah, ai wewe una rahisi hiyo.
Yaani sasa hivi tena mimi ndo nikae Vixen mimi, kwa hiyo mimi nimkatikie mshikaji.
Ah, wewe mimi yaani wewe unaona kazi mimi rahisi ndio kufanya mwenzio kazi rahisi.
Sio rahisi, mimi ndo mwenye mchongo na wewe haya sawa, wewe hapo unapungukiwa nini?
Eh.
Wewe 200,000 haikutoshi.
Wewe unafikiri kucheza cheza pale ni kazi nyepesi au?
Huyu anaita tamaa.
Sio tamaa.
Basi subiri subiri.
Wewe kazi basi kunisaidia mimi kama ndugu yako wewe.
Huo mchongo unafanya ufanye.
Mchongo nafanya lakini wewe pokea 60,000 kwanza.
Kwenye 60,000 mchongo hamna.
Kivipi tena?
Na siku kwanza ushaniletea dharau, umeniambia mimi nikae Vixen. Baridi hela no.
Hata umenikea, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ah, hizi dharau bwana, nini?
Wewe chukua 60,000 hiyo.
Wewe ungekuwa ungekubali bwana kuchukua 60,000 bwana na nini na bwana wewe bwana unaleta matatizo ya ajabu. Ah, wewe nakupa 60,000 wewe. Wewe umeleta mimi mchongo wa milioni. Sawa, kwa mfano, wewe umeleta mimi mchongo wa milioni. Si umenielewa? Umeniona mimi mwanao nastahili hiyo hela kwamba kuna faida wewe utaipata. Kama sio kukupa kwenye milioni hata hiyo 50,000 naweza nikakupa kwa sababu bwana.